Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Yesterday tumekaa County Assembly na some of MCAs, baadhi yao nominated and voted na leader of the majority ambaye alikuwa very understanding, very clear. He tests his words before he spit them out. Do you know when you meet a person who knows how to test their words before they spit them out, eh? That is the guy I met yesterday, the leader of the majority. Wow, I was knocked off my seat. But now, kitu ambacho siku understand, how can we have an assembly educated like these guys? I'm talking about the men I met yesterday. And there are a few ladies which were there. They are good, they are on point. But I could not believe my ears listening to these people. Imagine wanapewa petition, people requesting for the amendment of the budget, which is supposed to be implemented from next month. There was no public participation on it. Eh? Na tayari washai pass. Na wanakuja as an assembly wanatuambia sijui tuna sisi tutawaambia chair wakuje wawajibu the committee and the executive, which is very wrong and very ninio, kwa sababu executive of ninio, chair of the finance anajua this matter concern us, alikuwa anafaa awe pale, lakini ni kwa sababu watu tunawapigia kura na wale wanaoandikwa county wanajipandisha cheo. Akishakuwa minister, akishakuwa chairperson, akishakuwa executive, yeye anafaa kuwa respected, atakaa kwa kiti kama rais. Until when these chromosomes are going to act like that? Just because you are voted by mwananchi haimaanishi you are the king ama the queen. We need to request you whenever we come to talk to you, my friend. The minute we tumeandika a petition like that na it touches your office, we need answers from the cow's mouth, the executive chair, yes, and the finance. At least atuambie hivi na hivi na hivi ndio tunafanya. Lakini yesterday I saw puppets. Niliona puppet, ma MCA wetu ni mapuppet. Oh, kwa sababu mulisema hivi, hamkuturequestia muje muone executive na chair of the budget, hatuwezi muita hapa mpaka nyi murequest. Can you put something together? Can you connect the dot? Na that's why tumepigia wa MCA, na ma MCA wanafaa wawe kama wazee wa mtaa, wamekuwa ni vichuuzi. Anatumwa huku na Aroro, anatumwa huku na Abdulswamad, wanakimbizwa hivi round na Aroro. Hawana kazi wanaotufanyia huku kwa Abdulswamad, wengine ni campaigners wa Abdulswamad. If there is a powerful seat in this Kenya, and if there is a powerful seat in the county, it is the MCA seat. Because MCAs, they are the backbone. They are the backbone of the county. Wao ndio wanajua business inaendelea wapi, uhalifu unaendelea wapi. Wao ndio wanatuwakilisha huko juu. They are the housekeepers of the county. Na kama watakuwa hawajielewi, how can we blame the executive? How can we blame the governor? Na tayari tuko na ma MCA wako hapo, kazi yao ni kukuza vitambi. Wengine they are, tukizungumza wanatuambia, "Oh, stop misleading people." Ni my friend, just because you have been voted, it does not mean that we are not educated and we don't know what the constitution says. Ha! Yesterday I was shocked. But we will go after 4 days for another answer and hear the executive and the chair of finance, the excuse they have to give us. But if you guys, you disappoint us, trust me, we are going to take the right measures to make sure that that budget, it is amended and implemented following the procedure and the protocols, not the back door you always use. It's not going to work like that. The reason women are not represented in Coast Region ni kwa sababu majority ya wanawake wengi wamepigiwa kura katika hivi viti, hawajui ni nini wanachofanya katika zile viti. Yesterday tulienda kuchukua majibu Ya petition ambayo tulikuwa tumeandika tukitaka majibu kuhusu participation ya finance bill ambayo ilikuwa finance budget ya Mombasa County ambayo ilikuwa imeletwa na haikufanyiwa, wananchi hawakujua na ishapitishwa na ilikuwa inakuwa implemented from next month. Tulikaa huyo mkutano na wanawake waliokuwa hapo, ma MCA, hususan wanawake wetu wa Kiswahili. It is very sad and very painful. Tukiangalia wanawake wetu wa Kiswahili hawajielewi wako wapi, hajaelewi wanaenda wapi. I'm a champion of women and I will always champion for the women. But this does not stop me from telling women ambao hawajielewi mahali wako. You know, it is very disappointing to see women in the higher seats. And they cannot be the first guys to make decision or to talk. They always wait men to go first. I was very disappointed jana. Yani jana niliangalia if are the women, hawa ndio wanawake tuko nao wa Kiswahili katika hii assembly, then we are fried. We are fried, done and dusted. Kwa sababu mi niliangalia wale wanawake, I was listening to them. Some of them, they are idealists. Some of them, they don't know even the constitution. Some of them, they don't know what they should talk about. But other women, my friend, wabara yani. Jamanini watu wa Mombasa, tujiongezeni, tuacheni kupigia mazuzu kura. Tuacheni kupigia viti kura ambao wanaenda wakipigia wakubwa magoti, ndio maana tuko hapa. Eh? Unakuta mtoto wa Kibara amepigiwa kura yuko pale, eloquent. Yani, hey, educated. Mtu anajua kujieleza, lakini wetu wa Kiswahili ni pete tu, kuzungusha pete, kuvaa madhahabu, malipstick na kufunga mitandio na vipini vilivyofanana na kubeba vipochi wakitembea waonekane. Ndio maana Mombasa ninio gazeti limetoka likasema nyinyi mnakuwa nominated mkilalwa. Mwapatiwa nominated because we don't understand how can a person be nominated twice. It's because they are dumb. If you are smart enough, you know what you want, you have a ground to stand. My friend, you will never be nominated twice. You can only be nominated once. You go back to the ballot box. If you don't win, you go and find a way to do things. Yesterday, I was shocked. I saw quarter of them. That is a quarter. What about their half? Wanawake wa Kiswahili, Muslim women, kuna mahali tutafika tukikuwa na hizi chromosomes kwa ofisi. It's a disappointment. I was disappointed. Very disappointed. Our Muslim women, they are reasoning kama watu wanalipa mahari, wamewekewa kilemba, ni wamewekewa jamvi la kudiscuss kilemba na mkaja.